Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu yoyote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na hii ikiwa ni robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Robo tunayojifunza upendo na haki ya Mungu. Katika mfululizo wa masomo haya, robo hii tunaenda kuliangazia somo la tatu, somo linalosema kumpendeza Mungu, kwa ajili ya Januari 11 hadi 17. Hii ni Sabato mchana. Katika somo la juma hili tutaangalia Luka 15 ya 11 hadi 32, Sefania sura ya 3 ya 17, Waefeso sura ya 5 aya 25 hadi 28, Isaya 43 aya 4, Warumi sura ya 8 aya 1, Warumi sura ya 5 aya 8 na Marko Mtakatifu sura ya 9 ya 17 hadi 29. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Sefania sura ya 3 aya 17. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Hebu fikiria juu ya tukio lifuatalo. Mtoto wa miaka 5 anakuja kwa baba yake na zawadi iliyofungwa vibaya katika sikukuu ya akina baba duniani. Kwa furaha anakabidhi zawadi kwa baba yake. Hebu fikiria kwamba baba anasema, mwanangu, sijali kuhusu zawadi yako. Hata hivyo, hakuna kitu ambacho utanipa kinachoweza kunifurahisha. Chochote unachoweza kunipa, ninaweza kujipatia mwenyewe. Na kitu chochote utakachonipa kilinunuliwa kwa fedha zangu au kilitengenezwa kwa vitu nilivyonunua. Kwa hivyo, baki na zawadi yako. Sihitaji wala sitaki, lakini nakupenda hata hivyo. Lo, una maoni gani kuhusu mwitikio wa baba huyu? Maneno kama ya asiye na huruma, mwenye dharau na mwenye moyo mgumu huja akilini. Je, hivi ndivyo Mungu anavyoonyesha mwitikio kwetu? Je, kweli tunaweza kumpendeza Mungu? Ingawa ni vigumu kulielewa hilo, hasa kwetu sisi kama viumbe walioanguka, waliopotoshwa na dhambi na wenye mwelekeo wa kutenda maovu, ndiyo tunaweza kumpendeza Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu hatutazami au zawadi tunazomletea kwa mtazamo wa baba huyo. Kinyume chake, tunaweza kumpendeza Mungu lakini kupitia Kristo pekee. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Januari 18. Jumapili tutajifunza yenye thamani zaidi kuliko uwezavyo kufikiri. Jumatatu, kushangilia kwa furaha kuu. Jumanne, kumpendeza Mungu. Jumatano, mawe yaliyo hai. Alhamis, lengo linalostahili. Kumbuka hili ni somo la tatu linalosema kumpendeza Mungu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Hii ni Sabato mchana. Kwa neema ya Bwana tuendelee kujumuika pamoja katika masomo yanayofuata. Mungu awe nasi sote. Amina.